Sugu ambaye anadaiwa kutumia sare za Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania JWTZ kujipatia kipato kisicho halali. Kamanda wa polisi mkoa wa Kigoma, kamishna mwandamizi msaidizi Ferdinand Mtui amemtaja mtuhumiwa huyo kuwa ni James Charles. Mwandishi wetu Doto Elias kutoka Kigoma ametutumia taarifa ifuatayo.
Kwa mujibu wa Kamanda Ferdinand Mtui, mnamo Januari 30 mwaka huu, James Charles alikamatwa akiwa amevaa sare za Jeshi la Wananchi wa Tanzania na kuhukumiwa kifungo cha miezi 6 nje, lakini pamoja na kifungo hicho hakuacha kuendeleza utapeli wake.
Inavyoonekana huyu ni mtuhumiwa sugu kwa sababu mnamo tarehe 30 Januari mwaka 2015 alikamatwa tena, alijifanya ni afisa wa polisi, ni afisa wa jeshi, na alikamatwa na akafanyiwa upekuzi, akakamatwa na uniform za Jeshi la Wananchi wa Tanzania. Na tarehe 18 mwezi wa 9 mwaka 2015 alifungwa kifungo cha nje na kesi yake ilikuwa ni CC 32 ya mwaka 2015 kupatikana na sare za Jeshi la Wananchi wa Tanzania. Alikuwa anapita mahali anafanya utapeli, na mara ya mwisho alienda kule Kazuramimba akawa anaenda kwa watu anajifanya yeye ni kwamba anafanya kazi za maafisa uhamiaji. Ni mwanajeshi feki. Sio kama tunaelewa, ni mwanajeshi feki. Sio kwamba ni mwanajeshi. Hana ranki yoyote, ni mtu anayechukua uniform kama mlivyovaa hapa na anaanza kujiita ni polisi au anaanza kujiita ni mwanajeshi. Maelezo yake anasema ni anafanya kazi ya kufua nguo, na sijui kama Kigoma kuna laundry machine. Kuna laundry machine hapa. Anasema anaofua za vichochoroni. Basi inawezekana ndio hivyo wenzako wanavyompelekea anafanya aliwatapeli watu pesa.
Katika tukio jingine, Abel Gaudens na Benedicto Conrad, wote wakazi wa Kifura wilayani Kibondo, wanahojiwa na jeshi la polisi baada ya kukutwa wakiwa na bunduki moja ya kivita aina ya SMG na magazini mbili zikiwa na risasi 26.
Watuhumiwa wanaendelea kuhojiwa ili kuweza kubaini mtandao mzima unaohusiana na umilikaji usio halali wa silaha.
Aidha, watu watatu wamefariki dunia na wengine 6 wamejeruhiwa baada ya kupigwa na radi katika kambi ya Nyarugusu iliyopo wilayani Kasulu mkoani humu. Kutoka Kigoma, mimi ni Doto Elias wa TBC.